Ujambo mwana SNS, popote pale ulipo, karibu tena kwenye mahojiano haya na kwenda kuzungumza na Anicia Kinemo. Ana EP ya nyimbo tatu, ni mwimbaji wa muziki wa Injili, Gospel Music, na EP yake hii ina jumla ya nyimbo tatu ambayo inaitwa Mungu wa Baraka, lakini humo ndani hizi nyimbo zote tayari zimekwisha toka na video ambazo ni live recording. So kuna Mungu wa Baraka, kuna Umetukuka Bwana, alafu kuna Umetamalaki. Nyimbo fulani nzuri sana na amefanya umetofautisha vizuri sana testi. Kuna zile ambazo zimechangamka, kuna zile ambazo za kuabudu, sio za kutulia kidogo na kuwa na hisia nyingi, lakini kuna sebene la nguvu sana kwenye Mungu wa Baraka.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nikupongeze kwa kazi nzuri sana, quality, kuanzia audio, video, mavazi, bendi, kila kitu. Hebu niambie kwa nini umefanya kitu kwa userious hivi?
Kwa kweli kikubwa ni maombi na kuweka nia ya kile kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya. Ilikuwa ni ndoto yangu kufanya live.
Hii ni live recording ya kwanza.
Ndio. Yeah.
Na umenyoosha hivi. Mazoezi haya mbona kama vile ulifanya mwaka mzima?
Hapana, hata hakufika mwaka, yaani hata miezi 4 haikufika kwenye mazoezi, lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu alikuwa upande wetu.
Alikuwa upande wako na una sauti nzuri sana, dada yangu.
Amina. Amina, utukufu kwa Mungu.
Umefanya kazi nzuri sana. So kabla kurudi tena kuongea kuhusiana na EP hii, tukufahamu background kidogo. Ni muziki pekee ndio unafanya ama ni kitu ambacho unafanya cha ziada?
Sana nimebezi kwenye music. Japo ni mjasiriamali mdogo mdogo sana, lakini sana kwenye muziki. Yeah.
Background yako kidogo ya muziki umeanza lini?
Miaka mingi kidogo, kwa sababu nakumbuka albamu yangu ya kwanza kabisa nimetoa mwaka 2016 nikiwa visiwa vya Zanzibar. Ndo albamu yangu ya kwanza na hiyo, lakini ilikuwa ni home studio, sio live. Yeah.
Zanzibar ulifika unafanya nini huko?
Maisha, niliolewa huko, mume wangu alikuwa anafanya kazi huko. Kwa hiyo ikanilazimu na mimi nikakae huko. Nimeishi kule miaka 7.
Miaka 7 Zanzibar.
Yeah.
Zanzibar ipi hiyo? Unguja, Pemba?
Unguja. Yeah.
Kwa hiyo tunafahamu kule Zanzibar ni sehemu ambayo Uislamu ni mwingi zaidi. Uliwezaje kuendeleza kipaji chako na interest ya muziki kule?
Kikweli kwanza tunamshukuru Mungu pamoja na Uislamu, lakini pia tulikuwa tunaweza kupambana kuihubiri Injili kwa njia ya uimbaji. Kama unakumbuka kuna miaka fulani walikuwa wanachoma sana makanisa, na ndio ule wakati sisi Injili ilikuwa ni ya moto kabisa kabisa. Tunamshukuru Mungu pia alitutetea kwenye hilo.
Ilikuwaje? Kulikuwa kuna experience ya kutisha kidogo ambayo ulishuhudia kipindi hicho?
Ya, kulikuwa na mambo fulani ya ajabu, yani kikubwa kwamba wenzetu walikuwa hawataki Ukristo kabisa, walikuwa hawataki kwa sababu hata ukiangalia ni makanisa peke yake ndio yalichomwa, na waliuawa wengi sana ni Wakristo ambao walikuwa wanamwamini Mungu, kwa sababu ninakumbuka tukio la kwanza ilikuwa ni Jumatano ya Majivu, na bahati nzuri sio mbaya, walikuwa wanasema kabisa kwamba siku fulani tutafanya hivi eneo fulani, na unakuta kweli wamefanya.
Aha. Aha.
Kumbuka yule padre walimpiga risasi akiwa kwenye mlango kabisa wa kuingia kanisa.
Ni tukio hilo la padri yule aliyeuawa. Ulikuwa Zanzibar wewe?
Nilikuwa niko Zanzibar.
Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi cha hofu kidogo.
Yeah, kilikuwa kipindi cha hofu, lakini tulikuwa tunaishi. Tulikuwa tunaishi na yani ndio maana nasema Mungu ana sababu na maisha yangu. Mimi walivyojua kwamba ni mtu wa, yani mume wangu ni mtumishi wa serikali.
Yeah.
Nakumbuka siku tuko nyumbani, mimi niko kwenye biashara zangu, watoto wapo. Nikapigiwa simu na jirani, nikaambiwa wale vijana wamevamia pale nyumbani kwangu nilipokuwa naishi. Lakini ashukuriwe Mungu, wale watumishi wa umma waliwahi kufika, manake polisi Wale kufika na watoto walikuwa wamejifungia. Yaani ilikuwa kwamba wakijua hii nyumba ni ya Mkristo wanavamia bila hata kuwa na taarifa, na wakikukuta watakujeruhi, ikiwezekana unapigwa, unakufa, ni hivyo.
Mm. Oh. Yeah.
Yeah.
Kilikuwa kipindi kigumu, lakini sasa hivi nafurahi kwamba mambo kama hayo hayapo tena.
Kilikuwa kipindi kigumu kwa Wakristo. Sasa hivi neema ipo.
Kuna kuvumiliana, sio?
Sasa hivi kuna kuchukuliana, tunabebana.
Kwa hiyo miaka 7 Zanzibar. Ulipotoka Zanzibar mwaka gani na ukaenda wapi?
Nilipotoka Zanzibar mwaka 2019 nilifika Dar es Salaam.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Na mmewe, manake mmewe alihamishwa.
Alihamishwa akafika, alikuwa anafanya kazi Kibaha.
Aha.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo da injili ikaendelea.
Injili ikaendelea.
Mm.
Yeah, na nilipofika Dar, namshukuru Mungu niliweza kufanikiwa kufanya albamu 2 ambayo pamoja na hii hapa ya sasa ni ya 3.
Mm-hmm. So jumla ile ya Zanzibar huhesabu kwa sababu unasema ilikuwa kinyumbani nyumbani.
Nilifanya 2, hapa Dar nimefanya 2 na ile kule ni 3, na hizi za sasa hivi live ni
Ehe. Aha. Okay, zile zilikuwa ni album nyimbo nyingi, sio?
nyimbo nyingi. Kwa ile albamu yangu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 8.
Eh.
Ya pili ikawa na nyimbo 7, ya tatu ina nyimbo 8.
Mm. Sawa. Na nyumbani kwenu, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Songea, Ruvuma.
So, kwenu kwenye familia wengine wanaimba pia?
Hapana, ni mimi tu.
Ni wewe tu. Ilikuwaje ukajikuta unaimba?
Mimi niseme tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuimba kwaya kanisani.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa niko tayari nikitumwa kazi, alafu najua huu muda wa mazoezi umefika, yaani niko tayari niende kwenye kwaya, nirudi nipate adhabu ya kutokufanya ile kazi. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu kabisa.
Ah. Namna ulivyokuwa unapenda kuimba wewe.
Yaani kwanza nikinyimwa hiyo nafasi, kiambia hujafanya mazoezi uimbe, I say hiyo siku inakuwa ngumu. Yaani ibada inakuwa hakuna, nalia.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri niko nacho tangia nakuwa napenda kufanya hicho. Yaani na ninafanyaga hata sijali kwamba kwa nini nafanya, lakini nakuta tu nimesha.
Yeah.
Yeah.
Labda pengine ndio maana hata mtu akisikiliza kwa mfano EP hii, akisikia sauti yako ikitoka, mtu anaona kabisa kuna mtu mzoefu huyu anaimba. Experience ya kutosha, kwa sababu kwaya tunafahamu za kanisani ni live tu.
Amen. Ni live kabisa.
Mm.
Yeah.
Kwa umeimba sana. Kanisa gani ulikuwa unaabudu?
Katoliki.
Ah, mpaka sasa hivi?
Kabisa.
Ah, hapo tulia kidogo, kwa sababu Wakatoliki tunajua nyimbo zetu zilivyo. Mimi wakati unaniambia Zanzibar nikajua ulikuwa Pentecost.
Hapa ni
Kumbe ni RC. Ndio maana padri ulikuwa ujue hiyo story vizuri kwa sababu ni RC.
kabisa, na ninamfahamu huyo padre kabisa. Yeah, kabisa.
Ah.
Yeah.
Okay, sawa. Kumbe wewe ni Mkatoliki, lakini hizi nyimbo wengi wanaimba ni wa Pentecost.
Mimi
Ilikuwaje umeweza kwanza kufanya style hii nzuri sana?
ni mkarismatic.
Aha.
Unajua ndani ya Katoliki kuna charismatic. Tunasema wokovu ndani ya kanisa Katoliki.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo mimi niko kule.
Hiyo ni kitu ya juzi ama ni ya tangu zamani?
Hapana, ni mimi nimeikuta.
Ah.
Ni ya muda sana.
Tofauti ni ipi RC wa kawaida na charismatic?
Tofauti ipo, wa charismatic ni watu ambao wanaamini sana kwenye kumwabudu Mungu na kuacha vile vitu vya asili. Nikisema vitu vya asili, maana yake zile mila ambazo tumezaliwa, tumekuwa nazo, tunaishi nazo hivyo, lakini tuko ndani ya kanisa Katoliki.
Eh. Yeah. Mm.
Nikisema mimi ni mkarismatiki, maana yake kuna vitu ambavyo kabisa vinanifunga, siwezi kufanya hata kama niko ndani ya kanisa, kuna vitu mimi siwezi kufanya kabisa.
Aha. Mhm. Na kwaya unaendelea kuimba RC?
Ya nilivyotoka Zanzibar nilikuwa naimba, tena nilikuwa mwalimu, lakini baada ya kuja Dar es Salaam kidogo majukumu yalikuwa mengi, mbio zilikuwa nyingi, kwa hiyo sikujiunga na kwaya kabisa.
Mm. Mm.
Katu nikawa nafanya za kwangu na kwaya ya Charismatic nipo huko na huduma.
Jumapili unaenda kusali wapi?
Katoliki. Hata hivi hapa nimetoka kwenye mkutano wa wiki ya neema, ndo nimekuja hapa.
Mm. Hizi nyimbo Hauwezi ziimba kanisani mle lakini RC.
Tukiwa kwenye ibada ile ya kawaida siwezi kuimba. Lakini tukiwa huko kama sasa hivi nakwambia tuna wiki ya neema, naziimba vizuri tu kabisa bila shida.
Au unaziimba vizuri. Na kwa sababu hizi nyimbo it's either of course ni kipaji, lakini lazima pia uweze kusikiliza wenzio upande wa pili wanaimbaji. Ni kina nani ambao upande wa waimbaji ambao tunafahamu ni wa Pentecost kabisa ulikuwa unawafuatilia tangu zamani?
Kiukweli tangia najua naanza kutamani kuimba binafsi kama mwimbaji binafsi, nilikuwa namfuatilia sana Rose Muhando.
Yeah. Mm-hmm.
Sana sana. Huyo ndo alikuwa role model wangu. Yaani sana nilikuwa namfuatilia kabla hazijaja hizi live. Yaani Rose nilikuwa ninamfuatilia mno.
Mm. Aha.
Yeah.
Kwenye moja kati ya hujafanya kazi na watu wengi sana wenye majina makubwa, lakini katika pitapita zangu nikaona umefanya na Anointi Amani ambaye niliwahi kuongea naye hapa, akaniambia mpaka kuna wakati akawa anajiita mtoto wa Rose Muhando, sababu hata staili yake pia ni kama ile ile.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu unampenda Rose ndio maana ukahisi ukifanya naye pia ni mtu ambaye ana hizo, sisi watoto wa mjini tunasema vibe. Eh? Ama ilikuwaje?
Hapana, hiyo ilikuwa tu ni ratiba ambayo tuliiweka na tulikubaliana kwamba nifanye naye, lakini sio kwa sababu ya ile vibe ya Rose, hapana.
Mm. Yeah. Lakini kama ambavyo nimesema, kwa sababu sasa hivi focus kubwa ni EP ambayo tunaizungumzia hapa.
Ndio, ndio.
Unaweza kufanya aina nyingi, mitindo mingi.
Ndio.
Hiyo ni nini? Kwa nini unaweza kufanya hivyo? Umewezaje kupata uwezo wa wanasema ku versatile, kuweza kufanya nyimbo za kuchangamka, nyimbo za kuabudu za aina zote?
Nafikiri kwanza ni kipaji ambacho Mungu amenipa kwamba ninaweza kusimama sehemu yoyote ukiniweka na fit.
Mm. Okay.
Hiyo ya kwanza, lakini pia ni juhudi zetu binafsi, mimi pamoja na timu yangu kama unavyoona, kufanya mazoezi, lakini pia kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo.
Mm.
Ndio.
Hebu niambie process ya kufanya live recording. Mazoezi kwa sababu nafahamu ile bendi lazima ilibidi mkae pamoja mfanye mazoezi. Mazoezi yalichukua muda gani?
Kiukweli kwa upande wetu tunamshukuru Mungu, na ndio maana nasema kwangu imekuwa kama muujiza. Sisi tulifanya mazoezi kwa muda wa miezi 3. Japo haikutimia 3, lakini tulifanya miezi 2 na wiki 3. Tulifanya mazoezi ya kweli yale ya timu kabisa.
Heavy.
Tunaenda tunalipia sehemu ya mazoezi, tunafanya mazoezi hivyo. Lakini wakati tunafanya mazoezi tulikuwa tunavutana sana.
Mm.
Tutaweza, hatuwezi.
Yeah.
Tutaweza, lakini mwisho wa siku tukasema acha Mungu akajitukuze mwenyewe, na ndio hichi ambacho kimetokea kabisa.
Mm. Na hawa ni kina nani hawa kwenye bendi?
Au kwenye
Mwakusanyaje? Mwekaje timu pamoja?
yaani kwa hao kwenye bendi, yaani ilikuwa tu ni mawazo yangu, ni kitu ambacho nimesema nilikuwa natamani. Yaani kabisa nilikuwa natamani siku moja niimbe watu wakiwa nyuma, mimi nimetangulia huko mbele. Yaani nilikuwa natamani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa na timu ambayo wananisaidia, tunasaidiana mawazo. Nikawashirikisha wazo langu. Kwa hiyo tulikusanya tu watu kama hivi, tumekuja kwako bwana, tuna hivi, tukaenda kwa yule, kwa yule, tukajikuta
Yaani hawa wengine hata walikuwa hawafahamiani.
hakuna hapa tufahamiane kabisa.
Ah.
Yaani ni hii kazi ndio ilituleta pamoja, na ndio maana nasema hiki kitu Mungu alikiandaa mwenyewe, mwenyewe alipenda iwe hivyo.
Pamoja. Mm. Unajua wakati naziangalia hizi nyimbo nikawa nahisi kwamba hawa jamaa labda uko nao kwa miaka 3 nyuma huko.
Ndio. Hapana, hapana, hapana.
Mm.
Yaani hata miezi 6 hatuna.
I say hiyo chemistry hiyo ambayo imezaliwa pale si ya mchezo. Nime kuwa impressed sana na yule jamaa ambaye ni mlemavu wa macho, anapiga solo kama hana akili nzuri.
Wa macho.
Hiyo naye pia uliambiwa kwamba yule jamaa ni mtu hatari, ulimchukue.
Yaani kiukweli tu kuna mtu kwanza siku hiyo kuna mtu akaniambia, unajua unatafuta mpige solo? Nikamwambia yeye yupo kaka mmoja anaitwa Elikana, lakini sijui kama mtawezana.
Mm.
Nikamwambia ana shida gani? Akaniambia haoni. Nikamwambia mlete.
Mm.
Hivyo hivyo mlete. Sasa atakujaje? Nikamwambia hamna, tutakuwa tunamlipia boda boda anakuja.
unamrudisha.
Yeah.
Kweli akaja tukafahamiana, yani hivyo tukaanza naye mazoezi.
Jamaa yuko vizuri. Yeah, anapiga wapi mara zote?
Yeye mara nyingi yuko KKT pale kibanda cha mkaa, lakini huwa na Mbezi kibanda cha mkaa, Mbezi ya kwa Magufuli, ya Mbezi ya Kimara.
Aha. Kibanda cha mkani wapi? Aha. Okay. Kimara huko. Na nani sasa ambaye alikuwa tuseme labda director ama choir master kuweza kukusanya huu muziki ukazaliwa hivyo? Nani alikuwa huyo mwalimu?
Tuna mwalimu ambaye yupo, tuko naye ambaye alitusaidia, lakini pia tuna timu ambayo tunatembea pamoja.
Yeah. Aha.
Kuna yani kila mtu alijaribu kumega mega kwa namna yake, namna anavyoweza. Yeah.
Unajua kama umegundua, nilikuwa naangalia kazi zako hata za nyuma za mbali, sawa?
Ndio.
Umegundua kwamba hizi tatu zote hata in terms of views zinafanya vizuri sana.
Nimegundua hilo
Maana yake ni kwamba ule uwekezaji wa, unajua pesa imetumika, sio kwamba cheap kufanya kitu kama hiki.
sana.
Kwa pesa, energy, muda vinarudi kwa sababu ya quality product ambayo umeitoa.
Amina.
Yes, yani wana SNS tafadhali, kama wewe ni mpenzi wa muziki wa injili mzuri, wa kuabudu, wa huwaga kuna kuworship na kupraise.
Yes.
Kwa Kiswahili ni kuabudu na kusifu. Okay, zote hizo ninakuwekea link ya nyimbo zote hizi, link ya nyimbo zote hizi tatu tafadhali.
Nakusifu
Kama wewe unapenda muziki mzuri, unapenda kuenjoy muziki mzuri, basi EP hii ya Anicia ambayo jina lake ni Mungu wa Baraka ni ya kusikiliza, kwa sababu kuanzia mavazi, mtu mwingine anaweza akauliza labda designer nani pia ulimtumia, maana kila kitu kiko on point. Designer gani huyu?
Oh, kwa kweli ndio maana nasema nina kila sababu ya kusema hii ni Mungu wa baraka.
Kwa sababu dada yangu kapendeza sana mle vile vile.
Yaani
Very nani good looking, mavazi, makeup, kila kitu.
Bwana alifanya kiukweli. Yaani ni muujiza. Mimi sijui hata niseme nini juu ya hilo, lakini hatukuwa na mtu special wa kutengeneza mavazi, lakini vile Mungu alikuwa anatuongoza tu, tumeenda hivyo, Mungu ameonekana kabisa kabisa.
Yeah. Hebu nichukue kwenye ile siku ambayo mnafanya sasa live recording. Ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi ama mlichukua text nyingi sana?
Kwanza siku tatu kabla mimi nilifiwa na baba yangu mdogo ambaye ndo alibaki kwenye ukoo.
Aha.
Kwa hiyo nimepata taarifa nikiwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo pale pale tension ikaanza kubadilika, nikawa sioni, natakiwa niende Songea, lakini tayari bado siku tatu nifanye hiyo event.
Mm.
Nikaambia timu yangu, nikamwambia nimepata shida, wakaniambia sikia, hebu acha kule siku na watu watafanya, tusimame kwenye ile.
Mm. Yeah.
Kweli zile siku tatu tukakubaliana na ile timu tufunge, tuombe kwa ajili ya hiyo kazi. Haikuwa rahisi hivyo. Mimi nikaanza kusikia homa kabisa.
Mm.
Kama naumwa inakuwaje?
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu tuweza kupambana. Ile siku ya event yenyewe tulikuwa tumealika watu kadhaa. Kwa hiyo tumefika pale hakuna mtu, tuko wenyewe tu.
Kama mmerogwa.
Tuko wenyewe tu tunaangalia. Hii inakuwa hawa wageni wako wapi?
Wao wageni wako wapi?
Inakuwaje? Director amekuja saa 8, mimi nishafanya makeup, watu wangu wako sawa. Tunaangaliana, hii inakuwaje? Yaani inafika ile saa 9 muda wa kuanza, watu walikotoka.
Yeah.
Hii tushangaa watu 5 wameingia, watu 10 wameingia, hivyo yani. Basi Mungu akajitukuza. Yaani hadi naingia pale ukumbini siku ya, yani sikuamini ile vibe ilitoka wapi.
Yeah.
Yaani kulikuwa na kitu cha tofauti, yaani mwenyewe niliona kabisa hapa sasa ninaanza kupata kile kitu ambacho nilikuwa natamani kabisa kabisa.
Mm. Wow. Hey, I'm telling you, tafadhali isikilize na itazame. So Mungu wa Baraka humu ndani ujumbe ni nini? Tuanze kuzichambua hizi.
Mungu wa baraka humu ndani, kikubwa kilichozungumziwa ni yale matendo makuu ambayo Mungu amefanya. Kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemtendea. Mimi kuna namna ambavyo Mungu alifanya kwangu, na ndio maana nikaandika huo wimbo wa Mungu wa Baraka. Kama ukisikiliza mashairi yake, kuna sehemu anasema umenitendea mema, umeniketisha na wakuu, kuna vitu kama hivyo.
Mm.
Mimi ni moja ya wale watu ambao walishawahi kupitia changamoto. Najua mama Binti akiolewa kinachotarajiwa ni nini?
Mm. Mtoto.
Mtoto eh?
Yeah.
Sawa. Sasa kwangu ilikuwa tofauti.
Ah.
Niliolewa. Nilipata mtoto lakini ikawa bahati mbaya. Kwa hiyo baada ya hapo kukawa na gap la miaka, alifariki ya mwaka na miezi 7.
Bahati mbaya akafariki akiwa na umri gani? Aha.
Kukawa na gap. Tangia hapo nilipofiwa miaka 8.
Mm. Ah, kuna tu.
Hakuna mimba, hakuna mtoto wa bahati mbaya wala bahati nzuri.
Ukaanza kusikia minong'ono au?
Sio minong'ono, ni live kabisa watu wanasema.
Wanakuchana kabisa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua ukishakuwa na mawifi wengi wengi, ya mume wangu kwao wamezaliwa wanaume wawili, lakini kuna wanawake 10.
Yeah.
Hebu pata hiyo picha. Inakuwaje hapo?
Eh?
Inakuwaje hiyo?
Ulisemwa sana eh?
Vibaya mno mpaka ilifika wakati nikasema sasa kama ndoa ndo hivi, hebu acha nipishe.
Mm. Ah.
Ili mambo mengine yaendelee. Lakini wakati ule mimi nakata tamaa.
Eh.
Nakumbuka kuna hiyo siku nilikuwa kwenye mkutano wa nje wa kanisani kwetu.
Mm.
Nilihudumu siku 8. Ile siku ya 10 tukaambiwa tupeleke watoto wetu wakaombewe. Mimi sikuenda na mtoto, japo kuna watoto nilikuwa nalea ambao sio wa kwangu.
Yeah.
Yule faza nakumbuka aliniuliza, akaniambia ni sio watoto wako wako wapi? Kabidi nicheke, yani nilisikia tu kucheka. Kwa sababu nimeshaomba, yani nimeomba sasa mimi nikahisi nimeshafika mwisho na umri nikiangalia una.
Yeah, unakimbia.
Nikamwambia faza sina mtoto. Akaniambia unasema kweli? Nikamwambia sina.
Mm.
Unaimba hivyo sifa unaruka? Nikamwambia sina. Akaniambia mwakani mwezi kama huu hautahudumu, utakuwa unalea.
Oh.
Nikapokea tu kawaida, nikashangilia, nikasema amina. Na wananijuaga nina fujo fujo fulani hivi nikiwa kwenye maeneo yangu ya kujidai.
Yeah.
Basi ikapita.
Mm.
Kweli mwakani ile father amekuja pale kwenye mkutano, mimi na mtoto.
I say.
Kabisa, namshukuru Mungu japo nilipita kweli, nilikonda. Yaani ile mtu anaongea hivi, huyu anasema hivi, labda huyo Mungu hawezi afanye hivi, unajua Na kama kwenye familia kuna mmoja tu aliyepata wokovu, wengine hakuna, ni shida.
Mm. Yeah.
Mimi nakumbuka mpaka dada yangu wakati nina ujauzito sikuwaambia nyumbani. Akajiandaa kwa mara ya kwanza anakuja kwangu.
Mm.
Akalazimisha, mimi ndo nina mimba nishachoka. Nakuja nakuja nakuja. Kaambia njoo. Kaja, kumbe alikuwa amejipanga kuja kunisaidia kwa namna anayojua yeye. Kaja akakuta mimi mjamzito.
Ah. Ukamsurprise.
Nikamsurprise. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa stendi Ubungo. Nimeenda Ubungo namsubiri, magari ya kwetu yanaingia saa 6 saa 7.
Eh. Anatoka Songea huyo.
Anatoka Songea. Sasa ile amekuja tumeonana, mimi ndo nishachoka najiburuza.
Mhm. Tumbo hilo.
Kashtuka. Kakaa mpaka nimejifungua akaniambia dogo, ujue nini?
Eh.
Nilijiandaa na mizigo yangu hii hapa.
Kaja na dawa kama zote au?
Nikamwambia beba hii uende nayo. Kiukweli namshukuru Mungu sana sana sana.
Na mumeo yeye katika hicho kipindi miaka 8 bado ushiki mimba, yeye haikumchukua au ilikuwaje?
Yaani yeye kauli yake ilikuwa ni moja tu.
Eh.
Alikuwa anasema ungekuwa hujawahi kuzaa kabisa.
Ah.
Yaani alikuwa ananitiaga moyo kwa staili hiyo. Ungekuwa sasa, unajua mwanaume akiongea kwa sisi wanawake unajua sasa huyu ananifariji kwa sababu niko naye. Akitoka huyu inakuwaje eh?
Akitoka anarudi kule kule. Yeah.
Sasa yani ungekuwa hujazaa kabisa, ningesema labda hauwezi, lakini acha tusubiri. Na ikiwa kama Mungu hajataka basi alikuwa ananifariji kwa hivyo.
Mm. Yeah. Strong man. Shout out sana kwa kaka yetu.
Amen.
Na sasa hivi umejaliwa kuwa na watoto wangapi sasa?
Sasa hivi nina watoto wawili.
Aha.
Na watoto wawili, wa huyo wa kwanza yuko darasa la pili, huyo mwingine bado mdogo ana miaka 2 na miezi 2.
Mm. I mean, kumbe hiki tunachokiongea hakina muda mrefu eh?
Hapana, hakina muda.
Akiwa mtoto akiwa darasa la pili ni juzi tu hapa. Kumbe huu mtihani huu ulikuwa ni juzi tu.
Ni juzi tu. Sio wa muda. Sio wa muda kabisa.
Ah. Na sasa wale ambao wanakusema mnaangaliana vipi?
Tunaangaliana tu hivyo hivyo kwa sababu unajua Mungu akiamua kukuaibisha, yani huwaga haangalii.
Eh.
Tunaangaliana hivyo, tunasalimiana, maisha yanaenda hivyo.
Mm. Unajua kuna wengine ambao wanapitia hicho ambacho ulikuwa unakipitia sasa hivi. Naamini labda wewe unaweza ukawatia moyo. Hebu ongea nao kidogo.
Kiukweli mimi nasema kama yuko mama ambaye anapitia changamoto kwenye ndoa, kwa sababu kwa mila zetu wa Afrika tunaamini mtu akiolewa na baada ya kuolewa tu Kinachotarajiwa ni mtoto. Kama hujapata mtoto kweli kuna vitu vinainuka.
Yeah.
Mimi nawaambia waendelee kumlilia Mungu. Kwa Mungu ndo kuna hazina kubwa sana ya watoto.
Mm.
Na Mungu anafanyaga, si tunaonaga anachelewa, lakini anafanya. Na anafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wasikate tamaa, waendelee kuomba, waendelee kumwamini Mungu.
Mm-hmm.
Sababu pata picha leo mimi ningekimbilia njia ambayo sio. Ningepata watoto kweli, lakini je, ungekuwa ni watoto?
Ah, I see, hapana.
Tunashuhudia vitu vingi vya ajabu sana sasa hivi.
Yeah.
Wasingekuwa watoto nafikiri. Lakini kwa sababu nilimlingana Mungu, nikaamini kuwa Mungu ana nafasi kubwa sana kwenye hili. Mungu amefanya.
Mm.
Amefanya, amefanya. Amefanya kwa kiwango kikubwa sana, japo hapa katikati kidogo nilitaka kutikisika. Unajua shetani akiamua kuingia sehemu anaingia.
Yeah, anashambulia kweli.
Mwaka 2019, kabla ya huyu mtoto niliye nayo miaka 2, nilipata mtoto mwingine hapa katikati.
Mm. Ah.
Na yeye akakaa mwaka na miezi 7 akaondoka.
Ah, I see.
Alafu niko kwenye huduma ndo imeiva hivi.
Na uko na imani kama yote, alafu unapigwa pigo tena.
Alafu sio kwamba aliumwa, ilikuwa kawaida. Jumapili tumeenda kanisani, nikaenda kwenye huduma, nimerudi nikapigiwa simu mtoto kazidiwa.
Mm. Eh.
Kabeba hospitali ya kwanza, wakanirufaa. Ifika saa 2 mtoto akafariki.
I see.
Watu walikuja kwenye msiba, walijaa watu, lakini kila mtu yuko tension kwamba waone atafanya. Sasa nilikuwa natembea na wewe ushuhuda. Naambia Mungu amefanya.
Mm.
Amenipa dabo dabo kwa sababu huyu mwingine ana miaka 2, kuna kingine kana mwaka na hiyo miezi. Si unaelewa?
Yeah. Mm-hmm.
Naambia Mungu amefanya, na ndio ushuhuda ambao nilikuwa natembea nao.
Ulikuwa unaiongea sana.
Mungu amefanya. Yaani kila ninapoenda Mungu amefanya, amenipa dabo.
Yeah. Yeah. Mm.
Miaka 8 lakini nimepata dabo. Alafu shetani akaja akapiga pale panapouma.
I see. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuja wakuone au kuangalia una hali gani.
Yaani kila mtu alikuwa tension aone nitazimia, nitaacha kumtumikia Mungu. Na kwa masikio yangu nilikuwa nasikia, so unaona anajifanya anasali huyu.
I see.
Mbona Mungu hajamtetea kwenye hili? Kiukweli nilishindwa mwishoni sana pale kanisani wakati wa kuaga ndo pale, lakini hizo siku 3 zote za msiba nilikuwa nang'ang'ana na Mungu. Namwambia Mungu usiniaibishe. Unajua mimi mtumishi wako eh.
Mm.
Na kunywa maji ya glucose, namwambia Mungu sitaki kuzimia. Sitaki kupata aibu hapa.
Kwa hiyo ulikuwa strong.
Na ilikuwa na kwaya pale ya praise wanaimba, wakiimba naimba nao.
Eh.
Nikirudi huku ndani naumia, namuuliza Mungu kwani nimekosea tena? Imekuwaje? Nikirudi huku kwa wenzangu napata ile nguvu ya kuendelea. Ile siku ya mwisho ni sehemu ndogo tu ndo nilishindwa, ni nafikiri ni umama.
Ulilia sana. Ulilia eh?
Yaani ile kuamini sasa kweli hapa naaga ndo anaondoka.
Mm. Yeah.
Pale ndo nilifeli, lakini huku kwingine, lakini haikuchukua muda, sikukaa hata mwaka. Mungu akafanya. Alafu akarudisha pale pale palipotoka, akarudisha kabisa kabisa.
Wakafanya tena. Mm. I see. Na mmewe ilimchukuaje?
Unajua wanaume, mwanaume mpaka
Yeye naye ni kama wewe?
hapana, yeye ni Mkatoliki wa kawaida.
Aha.
Wanaume unajua mpaka ujue maumivu ya baba ni ngumu kidogo.
Tunakuga nayo tu.
Nyi mna ndio maana nyi mnakufaga mapema.
Eh. Lakini inatupiga sana. Kwa hiyo alikaza. Mm.
Alikaza kwa sababu yeye wakati wote tunapata shida alikuwa yuko Tanga. Kwa hiyo tulimpa taarifa kama saa 2 usiku hivi, akataharuki, imekuwaje, amekula nini mtoto? Unajua wenzetu waliokuwa serikalini kidogo na akataka kujua, nikamwambia sasa njoo utajua tukiwa huko basi.
Yeah. Mm-hmm.
Alipokuja akaambia tu mtoto alipigwa makali. Hivyo.
Kwa sababu ulikuwa ukiongea mapito hayo, Mungu amekujalia, ukapigwa jingine. Uliporudi kwenye huduma kabla hujampata huyo mwingine, ulikuwa unaongea nini?
Yaani alafu kitu cha kushangaza sana, sikuwahi kuacha huo ushuhuda.
Mm. Kaendelea nao.
Niliendelea nao, nikawa nasema, yaani sijui nilikuwa napata wapi ule ujasiri, nilikuwa nasema yeye aliyechukua anayo nafasi ya kurudisha. Yaani unajua watu walikuwa wanielewe.
Mm.
Yaani sikuweza hata kukaa nyumbani, hata tunasema mtu akifiwa anakaa at least siku 40. Mimi nikaa wiki 2 nikaanza kwenda kanisani.
Mm.
Kawaida kabisa.
Mm-hmm.
Manake nilipokea, nikawa naamini Mungu ana nafasi nyingine ya kufanya kwangu.
I see.
Na Mungu hakuchelewa, alifanya kabisa.
Akafanya. Na ndio maana kwenye huu wimbo unaanza of course kwa hisia, Alafu unamalizika kwa bonge moja la sebene.
Yaani kwanza nimemwambia Mungu ule ukuu wake, ubaraka wake. Kwa sababu mimi najua kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Yeah.
Najua kile ambacho Mungu amenitendea. Kwa hiyo huku mwisho sasa nashangilia yale makuu ambayo Mungu amefanya. Na ukiangalia vizuri kwenye huo wimbo unawaona wale jamaa wawili ambao nawaongelea hapa. Wapo hapa.
Jamaa gani?
Hao watoto wangu wawili.
Wale watoto wanaoona humu ni wa kwako hao.
Wapo umuoni wa kwangu wale wawili wadogo.
I see, kweli ulikuwa na haki ya kupiga hilo sebeni.
Kabisa, alafu wote ni makuhani wale.
Wanafuata nyayo za mama.
Yaani hasa huyu mdogo huyu. Huyo ni mama kabisa. Hajui kuongea lakini anajua kuimba.
Hatari. Bana, tazama hiyo Mungu wa Baraka, nzuri sana. Inaanza kwa hisia lakini inaisha kwa dance ya hatari sana ya ku praise to God. Then kuna Umetukuka Bwana. Hii hapa ina hisia mwanzo mwisho hii. Hii vipi hii? Hii ulikuwa na hisia gani?
Nyimbo zangu zote 99% zimebeba ushuhuda wangu, lakini pia ninaposema Mungu ametukuka bado ninaendelea kugusa yale yale matendo makuu ya Mungu. Nilikuwa najaribu kuona Mungu kule ambako alinitoa, kule ambako nimetoka, kwenye ile miaka 8 mpaka hapa nilipo. Anasema hakika Mungu umetukuka. Umetukuka. Na mama kuta huku mwisho nimemaliza na maombi mazito. Naambia Mungu umetukuka, wewe ni mkubwa, wewe yani hakuna wa kulinganisha.
Yeah.
Na kweli wakati nafanya huu wimbo, unajua ilifika wakati nilikuwa sijioni, yani najiona nimekuwa kama kadudu fulani hivi. Yani sioni ule uwepo wangu, sioni, yani naona nimeshuka, nimekuwa kakitu fulani kadogo. Yani siwezi kuelezea kikweli ukanielewa kabisa.
Yeah. Hisia ile ilikuwa ulibeba kika sawa sawa.
Hisia ilikuwa ni kabisa kabisa. Na nilikuwa naona tangia wakati tunafanya mazoezi. Yaani tukipiga tukifika hapa mwisho. Yaani ilikuwa wakati ambako wenzangu wananiambia hebu jaribu kujicontrol. Naambia sasa najicontrol vipi? Yaani unamzuiaje Roho Mtakatifu?
Yeah. Na actually pia hata bendi du bana, ukisikiliza ukisema sauti ni nzuri, kila kitu kizuri, ukasema utoe sauti ya Anicia, usikilize tu instrumental za hao jamaa ambao waliwakusanya ndani ya muda mfupi, ni balaa.
Utukufu kwa Mungu.
Kuna, unajua sisi pia tunafuatilia fuatilia muziki, kuna distorted guitar inapigwa mle hatari sana.
Ndio.
Yeah.
Amina.
Yani ni ina feeling sana hii.
Tunamtukuza Mungu kwa kweli. Kweli.
Yeah, hii ni ngoma ambayo ni wimbo ambao kama unapitia kipindi fulani cha majaribu na unahitaji kupata moyo, kupata faraja, this is it.
Faraja.
Hii hapa inakufaa sana, hii hapa naamini itakupa moyo na mpaka unaisha utakuwa umepata kitu fulani, nguvu.
Umepata nguvu ya kuendelea mbele.
Yeah.
Yeah.
It's a song like that. So hiyo ni ya pili, na ya tatu Umetamalaki.
Ndio.
Hii na yenyewe ni furaha kwa kwenda mbele.
Ametamalaki Bwana kabisa.
Yeah. Hivi kutamalaki maana yake nini?
Unajua kutamalaki maana yake yani kama kusema mtawala wa vitu vyote.
Aha.
Yani kifupi ni kwamba mtawala wa vitu vyote, umetamalaki duniani na mbinguni.
Aha.
Wewe ni Mungu hivyo. Ndio.
Na hii hapa yote ni kurudisha sifa kwake.
Ni kurudisha sifa kwa Mungu. Unajua baba au mama anapompa mtoto kitu anategemea kuambiwa nini? Asante, si ndio?
Yeah. Ushukuru.
Haijalishi anakuja kushukuru kwa namna gani, lakini tunatarajiwa kuambiwa asante kwa vile ambavyo tunawafanyia hata watu wengine, hata kama sio mtoto wako.
Yeah.
Ukifanya kitu kwa mtu unatarajia upewe, yaani mtu hata aseme tu lile neno.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tumekifanya mimi pamoja na timu yangu. Yaani pamoja na yote, pamoja na mapito. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu ni mapito, au wenzangu niliokuwa nao sijajua, kwa sababu ukiangalia huko hakuna muimbishaji wala waitikiaji, wote tulikuwa na vibe hii moja.
Moja. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na namna yake ambavyo anamtukuza Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda kwake. Ndio.
Hizi nyimbo zote naamini ni nyimbo ambazo haziishi utamu. Kwa hiyo hizi hata ikipita miaka 5 baadaye bado zitakuwa zina, kwa sababu kwanza ni live, zimeimbwa live, kila kitu live.
Kabisa.
Ni nyimbo ambazo ni ngumu sana kuishiwa utamu. Kwa hiyo Na zitakuja kukusurprise hata baadaye, wewe mwenyewe utashangaa.
Amina, amina. Amina.
Utashangaa, I see mtu mkubwa kabisa anasema nataka hiyo vibe yako pia tufanye jambo, au sio? Ni kazi nzuri sana, inaonesha kwamba wewe ni mwanamuziki hodari sana.
Amina. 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 Utukufu wa Mungu.
Umefanya kazi nzuri sana, trust me.
Utukufu wa Mungu. Amina.
Ehe. So Umetamalaki ni moja kati ya nyimbo zilizopo, na hizi actually zina tangu ziwekwe YouTube ni kama mwezi tu, zingine zina wiki 4 tuseme, ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo bado ni mpya zote, ni live recording, video ikiwa clean sana, watu wamejipanga.
Ndani ya Mungu.
Tafadhali nenda kasikilize na ukatazame, utapata baraka kubwa. Umesikia ujumbe uliomo, na hizi zote ameziimba kutokana na aliyokuwa anayapitia.
Amina.
Kwa hiyo naamini pia kuna wengine ambao wanapitia yale yale ambayo yeye aliyapitia, na mimi yatakusaidia, hizi nyimbo zitakusaidia kuvuka kwa kiasi kimoja au kingine. So kwenye description hapo na kuwekea link ya hizi nyimbo zote tatu ili kwenda kuzitazama na kusikiliza. So Anicia, hawezi ukatuacha na kitu live hapa hapa kweli? Eh?
Labda kabla sijawaacha na kitu live, naomba nilikuwa nahitaji niseme neno moja ya.
Karibu.
Kwa sababu ya kile ambacho Mungu amenitendea katika hizi nyimbo tatu, lakini pia na hata hizo za nyuma ambazo nimefanya. Tuna kitu ambacho tumeandaa kama timu. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, tuna logo yetu ambayo tunatembea nayo, lakini pia tuna malengo mengi ya 2025 ikiwemo kufanya kazi mpya, lakini pia kuwafikia wale ambao unajua kuna mtu hana hata simu kama ya kwako, hana TV, haijui redio, lakini tunatamani tuwafikie wale watu, tuseme nao, wamjue Mungu ni nani, wajue huyu Mungu aliyenitendea mimi, na naamini anaweza akawatendea wao.
Aha. Makubwa. Yeah, kweli.
Tumetengeneza t-shirt ambazo zina nembo ya Mungu wa Baraka, kama hii ya kwangu Lova, ziko rangi mbalimbali.
Ndio kama hii. Yeah.
Kwa hiyo tunatamani, na tarehe 29 tutakuwa kwenye kituo fulani cha watoto yatima, mimi pamoja na timu.
Wapi hapo?
Kuna kituo kimoja kiko hapa Mbezi Beach.
Aha.
Ya, tutaenda huko tuwaone watoto, lakini pia tuwapelekee hii t-shirt ya Mungu wa Baraka. Lakini pia kwa wale ambao unajua kuna watu tunapishana nao huko njiani, mtu ana shati hii, najua nikimpa hii ya Mungu wa Baraka akavaa, Mungu atafanyika kuwa baraka kwenye maisha yake.
Moja. Yeah. Kwa ni charity hiyo kwa ajili ya kurudisha kwa jamii.
Yeah. Kabisa kabisa.
Na kwa hiyo t-shirt ziko za kutosha, sio?
Ziko za kutosha, hata wewe ya kwako ipo.
Ah, nashukuru.
So utamani kuvaa Mungu wa Baraka.
Na hizo baraka ambazo unazizungumzia unazihitaji pia, na mimi na ya kwangu pia.
Iko ya kwako pale kwenye gari.
Ah, okay.
Tukimaliza kipindi tu nakuletea. Si ndio kaka? Si ipo ya kwake. Saizi yake ipo pale kabisa. Najua anyway ipo XL ipo pale.
Yeah. Size yangu ni XL bana, itanitosha. Yeah.
Unapata. Una rangi gani?
Yoyote tu.
Yoyote sawa.
Kama hii hapa ya watu wa kazi ya kijivu hata kama ukipiga wiki nzima iko vizuri hiyo.
Ipo. Wewe ushagundua unaogopa kufua isije kachakaa.
Ah, I say. Sema sijafua muda mrefu sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu na mama na wengine wanaotusaidia nyumbani hapo.
Amina, amina.
Au sio? Kwa mwingine je ambaye labda anatazama hapa anatamani sana apate pia hizo baraka za t-shirt hii.
Kwa mtu ambaye anatazama nafikiri sijui tutoe mawasiliano.
Zinauzwa?
Hapana, hatuuzi.
Ni bure hizo. Okay.
Yaani hizo mtu akihitaji sisi tunampa. Hatuuzi kwa sababu tunatamani.
Kwa nini tuseme kwamba labda tuwape waliotazama hapa wana SNS watatu wa kwanza watakaowahi labda kutuma message sehemu au nini, au sio?
Sawa, sawa, hamna shida. Yaani itakuwa vizuri.
Yeah, ili waweze kuzipata hizo.
Tuwape hizo t-shirt za Mungu wa Baraka.
Na sasa hiyo message hiyo waitume wapi? Na waandike neno, andika neno la album hii, la EP hii, Mungu wa Baraka.
Mungu wa Baraka. Yeah.
Alafu ukiwa zile message tatu za kwanza watu wajipatie t-shirt.
Wajipatie t-shirt.
Hiyo itakuwa nzuri sana.
Itakuwa nzuri.
Sasa hiyo message waitume wapi?
Wataituma kwenye namba ya kwangu, au pia kuna namba ya mmoja wa timu yangu hapa.
Ehe. Naam.
Tutaomba namba mbili ya kwangu mimi nitataja, naomba na namba moja ya kwako kaka Bison au ya kaka Godi.
Yeah.
Ya kwangu ni 0717 05 42 46.
Okay, so kwa wale watakaowahi wa kwanza kutuma neno hilo, ambao ni EP, jina la EP yake Mungu wa Baraka, basi watapata t-shirt ambazo bure kabisa.
T-shirt bure kabisa kabisa kabisa.
So changamkia kabla hapa wengine hawajakuwahi, changamkia, au sio? I think moja inatosha, haina haja ya namba nyingine.
Inatosha, sawa.
Hiyo yako inatosha kabisa, au sio?
Hamna shida, hamna shida.
Haya,
Ni namba ambayo inapatikana muda wote.
muda wote.
Yeah.
Okay. Lakini sasa msimsumbue dada yetu, msimsumbue kumpigia simu na maneno mengi. Message tu inatosha, kwa sababu hicho ndicho ambacho lengo lake. Sawa.
Sawa.
Hilo ilikuwa ni kabla ya kukuomba utupe kionjo cha live hapa hapa.
Sawa.
Tumalizie na hicho basi, kwa chaguo lako mwenyewe.
Hae, hae, Mungu wa baraka, Mungu wa milele, Mungu wa baraka, ninakuinua. Ae, ae, Mungu wa baraka, Mungu wa milele, Mungu wa baraka, ninakuinua. Umenitendea mema, ewe Yesu. Milima mabonde umenivusha, nilikuwa sifai, umeniheshimisha, umeniinua juu, umeniketisha na wakuu, umenifanya kuwa wa thamani, ye Baba.
Naam, naam. Hiyo ndio umetamalaki, eh?
Mungu wa baraka.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka hiyo.
Hii Mungu wa baraka.
Hiyo ndio Mungu ambao ndio imebeba jina la EP yake.
Kabisa kabisa.
Nisema asante sana Anicia kwa uwepo wako hapa.
Amina.
Tumezipata baraka hizi na bila shaka mtazamaji naye atakuwa amezipata hizo blessings.
Amina, amina.
Au sio?
Nashukuru sana. Nashukuru sana pia kwa kunipokea. Nimeenjoy kwa kweli, ni pazuri. Mungu awabariki kwa ofisi nzuri kwa kweli.
Asante sana na baraka zizidi zaidi.
Tuje na siku nyingine tukija pawe pametanuka, si tumekuja na Mungu wa baraka tunamwacha hapa.
Au sio? Aha, basi tunaomba iwe hivyo.
Amina, amina.
Sawa sawa. Sema sana asante mwana SNS ambaye umetazama interview hii.
Asante sana.
Utaratibu ushaujua, message ya kufanya ili uweze kupata t-shirt hizo wewe ambaye utawahi. Kwanza, wa pili mpaka watatu. Frederick Mundala Skywalker, hadi wakati mwingine, kwaheri.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.